Naam, na watahiniwa wa KCSE mwaka 2023 kutoka shule ya kitaifa ya Meru walifanya vyema katika matokeo ya hivi punde ya KCSE. Lakini licha ya hayo matokeo yenye fanaka, darasa hilo limeachia shule hiyo deni ya gharama ya shilingi takriban milioni 6.5 pesa taslim za Kenya. Mwalimu mkuu wa shule hii Mwenda Rutere anasema ingekuwa vigumu kuwanyima masomo wanafunzi hao ambao wengi wao wanatoka katika familia fukara. Watahiniwa mwaka 2022 wa shule hiyo aidha waliacha deni la milioni ama shilingi milioni 8.2. Nao mwaka 2021 wakaacha deni la shilingi milioni 7.3 mtawalia. Jumla ikiwa ni deni la shilingi milioni 22 kutokana na karo kutolipwa. Hali hii sasa inaathiri uendeshaji wa shughuli hitajika katika shule hiyo.
Once the exam is done, it's very, very difficult for us to be able to get these fees paid back. Of course, the contract is between the student and the Kenya National Examination Council. And the Minister of Education says we have no reason of keeping these results. So I would say that recovery of the debts is normally very, very difficult. It's not possible. If out of these 6.5, we may end up recovering just 10%. These are the people who come back. Of course, there is interference from different stakeholders, the area MPs, the MCAs on the release of the resort trip. So it becomes a little bit difficult for us to be able to recover these kind of amount of money. But I would want to say that feeding 2,200 students is not a walk in the park, because simple mathematics, here we eat decent meals. And I was trying to calculate the amount of money that we spend for tea only, morning and tea break. And I noted by 11, we normally consume close to 150,000 Kenya shillings. We have a Meru School alumni. And last year we called them in. That is in the month of August. They visited us and they promised that they will come up with a fund, an endowment fund, to see that no student drops out of Meru School. This one is yet to materialize.